Hapo hapo nilisikia baadhi ya wenzio ambao wote mlikuwa pamoja, Mkubwa na wanawe kipindi kile, walisema kwamba Mkubwa kuna kipande fulani alikuwa anawabana hivi, amfanyi vile vitu ambavyo kama nyinyi mlikuwa mnatarajia kama wasanii.
Tunasema mzazi akosei, si ndivyo? Yeye Mkubwa mpaka anatutoa alikokuwa alikotutoa mpaka kufikia hapa tulipo leo, hatujui ni mangapi aliyafanya, si ndio? Mpaka sisi kuwa hapa au mpaka mimi kuwa hapa leo, hatuwezi jua nini alifanya. Alitumia nguvu, alitumia muda wake, alitumia akili yake, alitumia uwezo wake wa kufikiri, alitumia watu, alipoteza nguvu kazi yake ili mradi kuhakikisha hao vijana au hao wasanii nao waweze kujulikana na wao waweze kutengeneza maisha yao kwa baadaye. Kwa hiyo kwenye kufeli, kila mtu ana mapungufu yake, kuna sema mapungufu yake. Sasa ukimpenda mtu, mpende pamoja na mapungufu yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumjaji vibaya Mkubwa, bali nilimpokea kwa yote. Kwa hiyo siwezi kuona tatizo lake kwa sababu nilimpokea kuanzia yeye mpaka na matatizo yake yote alionayo. Nikasema huyu ndo mzazi wangu, anaweza kanielekeza mengi. Kwa hiyo Mkubwa ni mzazi wa kwenye biashara, mzazi wa kunipeleka kwenye mafanikio. Kuna mzazi wako wa kazi, lakini pia kuna mzazi wako aliyekuzaa kabisa. Kwa hiyo sasa Mkubwa yeye ni sehemu ya mzazi wa kazi, alinifanya leo nikawa hapa leo. Kwa hiyo sasa sina mabaya au sina jambo lolote baya la kusema naweza nikamzungumzia Mkubwa ili mtu eti asikie kwamba eti Mkubwa alifanya 1 2 3 ambayo halikuwa sawa upande wangu. Hakuna.
Wewe unawaambia nini wenzio ambao wanazidi kusema maneno hayo kipindi kile wako ya moto, vitu vingi walikuwa wanavikosa kutokana na uongozi wao ambao ulikuwa unawasimamia, unawaambia nini?
Siwezi kujaji chochote kwa sababu wote tulipitia. Huenda kila mtu alikuwa na maono yake na kila mtu alikuwa anambeba labda Mkubwa kwa aina yake, lakini mimi nambeba Mkubwa kwa aina yangu pia. Kwa hiyo mwingine anayemuona Mkubwa kwa ubaya, kwa picha ya ubaya ni yeye, siwezi kumjaji. Anayembeba Mkubwa kwa uzuri ni yeye, siwezi mimi kumjaji pia.
Okay, tukirudi sasa kwenye upande wa kazi kwanza, Enoki, mimi natamani kitu kujua zaidi ambacho nahisi hata watu wanatamani kujua zaidi. Kwanza ile staili ya uimbaji wako ile, wewe uliipatia wapi?
Staili ya uimbaji wangu hata mimi mwenyewe pia sikuwa najua nimetolea wapi. Kwa sababu siku ya kwanza naanza kuingia studio kurekodi kama collaboration, maana ilikuwa kama collab mimi na ndugu zangu wale. Mimi nimepatiwa melody. Wakati napatiwa melody naanza kuingiza maneno, wakati naingia vocal room nilikuwa naimba sauti soft tu ya kawaida. Kwa hiyo lakini wakati naingia kwenye vocal room, ajabu mimi nilijikuta tu automatically mimi naimba bass yani. Yaani automatically mpaka wale wenzangu walimind, wakawa wana mind kwamba bwana usiimbe hiyo bwana, toa hiyo. Lakini producer alisema ngoja kwanza afike Mkubwa aje kuisikiliza. Akija kuisikia tutajua yeye itolewe au vipi. Lakini ajabu yake kwamba Mkubwa alipokuja yeye ndo akaipenda sana ile. Yaani ndo namba moja. Toka nyimbo nzima akaanza kusikiliza mara moja tu, akakipenda kipande ambacho mimi nimeingiza na sauti ambayo nimeitumia kufanya yenyewe. Basi ndo nikajua hapa ndo aina yangu yuko pale. Mkubwa akasema hivi ndo utakuwa unaimba hivi, na ndo ikawa ndo aina yangu na staili yangu katika muziki.
Hivi ilikuwa haikupi ugumu labda, maana ile sauti kuitoa kwa muda mrefu utakuta labda verse sasa unapewa ni ndefu, ilikuwa haikupi ugumu?
Haikuwa na nipo gumu. Yaani baada ya kutumia ile sauti ndipo alipokuja kugundua kwamba okay, Enoki anatakiwa atumike kama flavor. Yaani kama sehemu ya mburudishaji kwenye bendi. Awe kama ladha kwamba ataimba huyo ataimba huyo, lakini akiingia yeye iwe kama ladha kwamba kumtofautisha yeye ndo atakayewatofautisha watu wote hawa. Kwa mimi nikatumika kama chombo ambacho kinaweza kikapigwa kila mtu akajua kabisa muda wa kula tayari.
Okay, na chemistry yenu ya kuingiza sauti ama kufanya kazi ilikuwaje? Maana tulikuwa tunajua ikianza nyimbo tukimsikia fulani tunajua taifuata labda na fulani. Maana mlikuwa mpangilio wenu sio mara nyingi mnabadilika. Ile ilikuwa ni muundo wenu.
Kwanza tulikuwa tuna change change kulingana na mazoea. Yaani watu wasije wakakalili yani. Yaani anzi huyu. Ina maana ile hali ya kusema anzi mtu huyu. Huyu ndo anzi kila siku anaanza huyu. Ina maana siku akija mtu mwingine hataweza kupenda kile kitu. Lakini wanasema mtoto mfundishe akiwa mchanga au mkiwa mdogo. Ni sawasawa na samaki kwamba mkunje angali mbichi, unaweza ukienda kumkaanga at least anaweza akaiva kwa kupitia ile muundo uliomtengeneza wewe. Sasa hata sisi pia tuliweza kutengeneza vile mapema kabla tujafikia mbali.
Kwa sababu kama tungeweza kutengeneza kujitengeneza baadaye tushakuwa kubwa na anze mtu sasa anza kubadilisha badilisha, watu wangekuwa wanachukia. Wana huenda hata wangesingefurahishwa na ile chemistry ambayo ipo. Lakini kwa sababu sometime nilikuwa naanza mimi, anaingia mtu mwingine, sometime anaanza labda Beka, anakuja mtu mwingine, sometime alikuwa anaanza Sili, anakuja mtu mwingine. Yaani hivi tofauti tofauti, hiyo tofauti ndio umefanya watu wakasema hii Yamoto hawa ni magenius ambao wako wanapatikana kwenye hii band.
Okay, na je, kitu gani zaidi labda kipindi kile kipindi mnafanya wote kazi pamoja, kuna mtu yote ambaye alikuwa anatamani siku labda wawe wanafanya wawili, ama alikuwa busy anaandika nyimbo yake na wish siku moja aje kuimba mwenyewe? Ilikuwa kitu kama hicho au kila siku mlikuwa ndoto zenu ni moja mfike mbali zaidi?
Kwenye hilo unajua kila mtu alikuwa na akili yake. Mimi nilichokuwa nawaza, mimi nilikuwa nafikiria kwamba bendi yetu hakutakuja kutokea bendi kama sisi forever, na sisi hatutakuja kuachana forever. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naamini kwamba daima kwenye maisha yetu yote mpaka labda mimi nakufa au mmoja wetu mwingine anakufa. Yaani kwamba hakusingekuwa na bendi yote ambayo ingekuja labda kusema hii ni bendi fulani kama yaani hii bendi inafanana na hii. Kusingekuwa, ni mimi nilikuwa najua kwamba hakutakuja kutokea kitu ambacho kinaweza kuwa kuna competition na sisi. Na hata na imani ilikuwa mategemeo ya wengi, lakini sasa ndio huwezi kujua kwamba kichwa cha mtu nao kilikuwa kinawaza vipi. Sijawahi kutungua nyimbo kusema naandika wimbo huu wa kwangu kwamba siku yote naenda kurekodi mimi mwenyewe, sikuwahi kuwaza. Lakini wapo walikuwa wanawaza kwamba na wasio kuwaza tu, wengine walikuwa na rekodi kabisa studio, walikuwa na rekodi, sitaki nataje kwamba walikuwa wanaenda kurekodi ngoma yao wanatuliza ndani. Kwa kila mtu alikuwa anajaribu kuwa na picha yake ya baadaye. Mimi picha yangu kwamba alikuwa na focus kwamba hakuna mtu yote atakaye kuja kusambaratisha Yamoto, na siku zote tutakuwa Yamoto forever yani. Na hakuna yani kwamba tutakuja kupishana kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi, jinsi tulivyokuwa tumezoeana, jinsi tulivyokuwa na chemistry ya kazi, jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi kama familia. Kwa hiyo hakukuwa yani, sikuwa naona kwamba kutakuja kutokea jambo lolote baya. Na sikuwa nawaza hilo. Na hakuna kitu ambacho nilikuwa nakiona kwamba eti leo ngoja mwanangu njoo tutengeneze wimbo mimi na wewe, unaonaje? Sikuwahi kufikiria na wala sikuwahi kufanya kitu kama hiko.
Na je, kwa upande huo Enoki sasa kipindi hicho ambacho yeye bado malengo yake ilikuwa ni kuendeleza Yamoto, ili mtu ulikuwa unahisi, maana kuna baadhi ya wenzako wamesema kwamba wapo ambao walikuja kuwaomba watoe ndani ya Yamoto kipindi kile, lakini wapo ambao wamekataa. Na wewe kwa upande wako, ili mtu angekuwa akutoe sasa Yamoto akwambie baba wewe ndio uanze kuivuruga mapema kabla hata ivurugika, ilikuwa ajiandaeje?
Kwanza mkubwa sometimes alikuwa anawauza vijana. Yaani kwa mfano labda amekuja mtu bana, mkubwa bana, mimi namtaka huyu msanii. Niuzie huyu msanii huyu. Ah, unamhitaji eh. Sometimes mkubwa alikuwa anawauza wasanii kwa ajili ya manufaa ya kwao. Na hata hiyo fedha ambayo pia ilikuwa inapatikana alikuwa achukui mkubwa. Yaani anakukabidhi bana, fedha yako hii, nenda kafanye kazi. Ni sasa na team leo tunaona bana mchezaji wa Yanga labda anauzwa Simba, mchezaji wa Simba anauzwa Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kawaida tu kwenye utafutaji tunasema. Lakini mimi mtu alikuwa kuja kunichukua, kwanza ingekuwa ni ngumu kwa sababu mimi nilikuwa ni kiungo. Kwa hiyo ukinitoa kwenye Yamoto mimi sasa amani kuna Yamoto tena? Hakuna. Kwa hiyo sasa ukinichukua mimi inakuwa ni uongo, unaichukua Yamoto nzima. Ichukue Yamoto nzima kwa sababu kunitoa mimi tena hamna Yamoto.